EATV imefika katika kijiji cha Kitwai A na B wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo hapa baadhi ya wananchi wameeleza namna walivyoweza kuathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi, huku mratibu wa maafa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara akionyesha ukubwa wa tatizo hilo.
Wananchi waliokumbwa na janga la ukame kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 hadi mwezi wa pili mwaka 2022. Watoto wameshapata magonjwa ya utapiamlo.
Haupati kalamu wala hapati soksi ya kununulia. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa hali ambayo sio.
Tuko huku katika wilaya Simanjiro, eneo hili la Kitwai A kwa ajili ya kuwahudumia watu ambao wameathirika na ukame uliokuwepo katika kipindi cha kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana mpaka kuelekea kipindi ambacho mvua iliweza kuanza. Waliathirika kwa kiwango kikubwa. Tulipata habari ya mifugo mingi kufa, lakini pia wananchi kukosa chakula.
Wenye viti wa vijiji vya Kitwai A na B wamezungumzia athari zilizojitokeza
Ya janga la mwaka huu la kifo cha mifugo pamoja na kuathirika kwa wananchi wangu.
Ukame, wananchi waliathirika na hali yao kuwa duni kwa ajili ya ukame, kuisha ng'ombe zao.
Kutokana na madhara hayo, shirika la Red Cross Tanzania wamekuja na mkakati wa kusaidia kaya 1200 kuwapa msaada wa kibinadamu, kama anavyoeleza mratibu wa mradi huo Haruni Mvungi.
Wanufaika wote 1200 jumla tutawapatia kila kaya shilingi 210,000 katika mradi huu. Lakini sio haya tu, kuna mengine ambayo tumefanya ikiwemo swala la afya, kwa sababu hasa tunaposema usalama wa chakula pia kuna mambo ya kiafya kama maji. Kwa hiyo tumewapa elimu mbalimbali ya kutibu maji ya kunywa, kwa sababu kama unavyotokea huwa maji inaadimika, vyanzo vya maji vingine vinakauka, vingine vinakuwa vina maji ambayo si salama, si masafi. Kwa hiyo tumewapa elimu ya namna ya kutibu maji ya kunywa.
Kutoka wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi wa EATV saa moja.